Ya mtu wa Mungu, ni wakati mwingine mzuri tena ambao nimekuja mbele zenu kiwajia na title inayosema ya kwamba nini kinachotokea baada ya mwanadamu kufa? Je, anakaa tu mahali fulani kwa kusubiri hukumu ama anaingia katika hukumu mara moja? Kuna elimu kadha wa kadha ambazo zinaendelea na zinazofundishwa kwenye makanisa sema kwamba baada ya kufa tutakwenda kukaa mahali fulani tukisubiri hukumu ya siku ya mwisho, na wanatumia maandiko kadha wa kadha kwa kujaribu kuliprove hilo kwamba siku ile ya Bwana udongo utavomit, utatapika vyote ambavyo ulimeza, na bahari itatoa watu wote ambao iliwameza pia, na baada ya hapo watu wanakwenda kuhukumiwa. Ila mimi leo ngoja nikuletee title ya tofauti kidogo. Katika utangulizi nitataka nijue mwisho wa dunia ni lini? Mwisho wa dunia, kinachosemwa mwisho wa dunia ni nini? Nitaleta tu jibu fupi ambayo itakuwa na maelezo mengi. Mwisho wa dunia kwako ni pale unapokufa. Huo ndio mwisho wa dunia. Ndio maana walioanza kujadili mwisho wa dunia, dunia yenyewe wameshaiacha. Walianza kujadili kwa habari, unajua walianza kujadili habari za siku za mwisho kwamba zinakaribia, kwamba ndo hizi, wameshakufa. Mwisho wa dunia ni upi? Usinichukulie vibaya, sijawa na maana kwamba akitokuja kuisha. Kwenye Kiingereza kuna kitu wanachoita the end of the time na the end of the world. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Mwisho wa dunia kabisa kwako ni pale unapokufa. Sasa tatu yangu ni nini kinachotokea baada ya wewe kufa? Ndugu yangu, tafadhali usikae unasikiliza na kutekeleza wanaosema kwamba mwisho wa dunia bado bado, sijui miaka 1000, sijui yule joka kwanza kufungwa huko jehanamu, sijui ndugu, utawala sijui wa fimbo, utawala wa nini, sijui utawala wa nini. Hebu hayo mambo tukienda nayo kwa namna na hali ya kiroho hayatokuja yatokee. Angalia mfumo unavyoendelea. Maana kiasili fimbo ni uongozi, na kama fimbo ni uongozi, leo watu wanaishije? Ndio maisha ambayo wanatakiwa yaangalie sasa. Zaidi ya hayo, swali yangu ni nini kitakachotokea baada ya mwanadamu kufa? Je, anakwenda kukaa mahali akisubiri hukumu ama anaingia hukumuni mara moja? Kufa ni nini? Kufa ni kitendo cha roho na mwili kuachana. Maana kiasili mwili wa mwanadamu kama hauna roho unakuwa hauna kazi yoyote, na roho yenyewe ni pumzi iliyo ndani ya mtu. Mwili wa mwanadamu kama hauna roho, spirit ndani yake, huo mwili umekufa. Sasa kikubwa ni kwamba uelewe, mtu kama mtu sio mwili, mtu ni roho. Ndio maana mtu alianza kwanza kuonekana katika ulimwengu usioonekana, alafu baadaye akaja akavaa mwili. Let me say mfano Yesu. Yesu before ajaje hapa duniani alikuwa mtu katika ulimwengu usioonekana. Ndio maana alimtokea Bikira Maria malaika akamwambia, utamzaa mtoto utamwita jina lake Yesu. Huyo mtoto malaika alimwona wapi? Katika ulimwengu wa roho. Gabrieli alipomwona Maria Alikuwa ameshamwona Yesu katika ulimwengu usioonekana, ila katika dunia yetu tulikuwa bado hatujajua habari zake. Mtu anaanza kuwa mtu katika ulimwengu wa roho, hata ambao hawajazaliwa watazaliwa. Ndio maana nawaambiaga kwamba mwanadamu hauzaliwi kwa ramani za wazazi wako, unazaliwa kwa sababu Mungu aliruhusu uzaliwe. Kila siku kuna watu maelfu na mamia na malaki wanaozini, ila sio watoto wa, yani sio wote wanaopeana ujauzito. Na kiasili kulala na mwanamke ama mwanaume ilikuwa ni kitendo tu ya kutafuta nani, ya kutafuta tu mtoto, wala sio starehe zingine ambazo mnaziita nyie. Ndio maana sikiliza Biblia vizuri kwenye Mwanzo 4, Adamu akamjua mkewe akazaa mtoto. Sio fashion kusema kana kwamba kitu kinachoitwa tendo la ndoa ndio kipaumbele kwenye ndoa. Ndoa ilikuwa ni kitu msaidiane kulitimiza kusudi la Mungu. Na sigusi sana hapo kwa ndoa, twende sasa kwenye nanili yetu. Mwanadamu anaanza kuonekana katika ulimwengu usioonekana. Ndio maana kufa ni kitendo cha ile spirit iliyoanza kuonekana inaachana tena na ule mwili. Mwili lazima uzikwe katika udongo, maana ulitoka katika udongo. Mungu mwenyewe katika Mwanzo alitengeneza kiubumba, akakipuliza pumzi ya uhai. Ile pumzi ndiyo roho inayofanya mwili uishi sasa. Ndio maana nimesema Mungu akapuliza pumzi ya uhai puani mwa mwanadamu, mwanadamu ikawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo wewe bila pumzi ya Mungu, wewe sio hai hata kidogo. Ndio maana kufa kabisa ni kitendo cha mtu kushindwa kupumua. Umefanya uzembe kupumua, umekufa tayari. Na kila mtu atafika mahali atafanya uzembe wa kupumua, ambapo jina maarufu wanaliita kufa. Kufa ni kitendo cha kufanya uzembe wa kupumua. Ukifanya tu uzembe wa kupumua tayari Mungu anakuwa anaondoa kile kitu. Ndio maana unasikia mwili wa fulani hule pale, ila fulani mwenyewe hayupo. Ndio hapo utakuja udhibitishe kwamba wewe sio hii ngozi ambayo tunajivunia, sio uzuri na weupe tunaojivunia. Wewe ni roho, na hiyo roho sasa, hiyo ndio tunataka tujiulize, baada ya mtu kufa, hiyo roho inakwenda wapi? Nataka kutoa maelezo mengi hapo mwanzoni ili labda tuelewane, twende uelekeo mmoja. Swali ni hivi, mtu anapokufa wanasema huu ni mwili wa fulani, huyo fulani huyo, ile roho iliyokuwa ndani ya ule mwili ndo ambaye nataka leo tuijadili. Hiyo roho hiyo inakwenda wapi baada ya kuachana na mwili? Yesu asifiwe. Nisome maandiko kadha wa kadha. Kama baada ya mwanadamu kufa, mwanadamu anakuwa mara moja anaingia hukumuni at the same time, at the same day. Kitendo tu cha mwili na roho kuachana, roho mara moja inaingia mahali husika. Hakuna parking nyingine inapopaki roho, tofauti na kwenda pale ambapo ulikuwa unatumika kazi ama matendo yako yalikuwa yanafanana. Ndio maana tunakuwa tukiongea sana kwa habari ya kuwa na bidii ya kuziosha njia zako wakati bado una nguvu, wakati bado una pumzi, wakati bado una uwezo wa kufanya. Mkubali Mungu kabla siku, kabla ya wakati haujakujilia mgumu. Sasa nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa. Nini kinachotokea baada ya mwanadamu kufa? Nitaanza kusoma kitabu cha Ibrania 9 ishirini na ngapi hapa? 27. Ibrania 9:27.
Soma kitabu cha Waebrania, anasema Waebrania 9 na mstari wake wa 27. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Na mwanadamu aliwekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hakuna parking nyingine. Baada ya kufa ni hukumu. Yaani unapoona tu kwamba pumuzi imeanza kukataa kutoka, wewe jua tu usome maandiko yanayosema kwamba kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Unajua kuna maandiko mengi ambayo yameyathibitisha haya, kusema mtu akifa hakuna parking nyingine, hakuna. Yani hicho mnachohubiriwa kusema tutakwenda kwanza kukaa mahali tukisubiri ufufuo wa siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni pale unapokufa, nimeshasema mwanzoni. Pale unapokufa, hiyo ni siku ya mwisho kwako, na baada ya hapo unakwenda kupokea malipo ya yale matendo uliyoyafanya. Amesema Ufunuo, heri wafu wale wafuao katika Bwana, ili wakapumzike baada ya taabu yao, kwa sababu matendo yao yanafuatana nao. Kila mtu atalipwa sawasawa na kile alichotenda. Kila mtu utalipwa sawasawa na kazi yako. Hicho kingine mnachosema mtakaa mahali mnasubiri hukumu siku ya mwisho, waliokufa, kama alikufa tu katika dhambi anaungua hivi sasa. Naomba tujiulize swali moja, kama kuna mahali pa kusubiri hukumu, kwa nini? Kuna stori mbili tatu ambazo nazijua japo sijaamini kwa 100%, lakini nitaongea ambacho niliwahi kukihisi na kukisikia peke yangu. Miaka ya nyuma kama 2013, 2013, 2014, pale kambini Nyarugusu kulikuwepo kwa mtindo ambako wachawi walikuwa wameanza kutumika. Wanaua mtu, yule mtu yule wanamfufua, wanaanza kumpiga fimbo. Yaani wanaua mtu yule mtu, baadaye wanakwenda kumfufua, wanaanza kumpiga fimbo usiku. One day, kwa nimelala usingizi kweli kweli, kasikia mtu anapigwa fimbo analia, anapigwa fimbo analia usiku. Nimejifunika blanketi fulani, nasikia jasho. Sema jamaa wanaendelea na utani. Yote na yote, mwili huu, mwili wa nyama unapokufa, roho yako inaingia katika kupata malipo ya matendo uliyoyatenda. Usije ukasubiri mwisho wa dunia, utasubiri sana. Mwisho wa dunia ni pale utakapokufa, na baada ya kufa ni hukumu mara moja. Hebu muangalie yule mtu aliyekufa na Yesu pale msalabani kwenye Luka 23:43. Alimwambia, Bwana, naomba nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo utakuwa nami peponi. Wapi huko? Unasikia ni mahali fulani ambapo utakwenda tu kusubiri. Jamaa anakwenda huyo. Lakini kama hiyo haitoshi, tujikumbushe kwa habari ya Ibrahimu, kwa habari ya tajiri na nani na Lazaro. Lazaro alikufa akakwenda kutulizwa, anastarehe. Ngoja nisiyaseme tu, ngoja niyasome. Msome huyu jamaa huyo, msome huyu jamaa huyo kwenye Luka ngapi? Luka 16 huyu. Luka 16 mstari wa 30 wa 19, 16:19 Luka anasema, kitabu cha Luka sura yake ya 19 akasema, Luka 16:19, Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, hata ana vidonda vingi, naye alipokuwa akitamani kushibishwa na makando yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri alipokufa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu mbali na Lazaro kifuani kwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Sikiliza ya maandiko haya, sitaki kuyasoma sana. Kulikuwepo na tajiri na Lazaro. Lazaro aliishi maisha ambayo yalikuwa ni mateso na tabu, maisha ambayo kila mtu aliweza kumdharau kipindi hadi mbwa wakaja wakaanza kumlamba kwenye vidonda vyake. Alipokufa, babu imeandikwa, heri wafu wafuao katika Bwana. Kubali mateso, lakini hakwenda kinyume na Mungu. Kimsoma huyu mtu ananikumbusha sana kwa habari ya Ayubu. Alikubali mateso, lakini hakukubali kuiacha imani. Yule ndugu alipokufa alijikuta mara moja yupo katika burudiko, burudani ya milele ambayo nyewe mnasema kuna ufufuo. Hapa bado ufufuo, hapa bado siku ya mwisho. Huyu ni anayekufa anaingia tayari hukumuni. Kwa hiyo nataka niseme nini hapa? Nataka niseme baada ya kufa ni hukumu mara moja. Yaani hakuna parking nyingine yoyote utakayo kwenda kukaa ndio unakaa unasubiri kwamba utahukumiwa, ama mnakaa mnasubiri kundi la watu. Hiyo parking haipo. Kwa mujibu wa andiko gani? Mtu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Sasa basi, kuna watu kadha wa kadha ambao waliweza kunyakuliwa, waliweza kusimama na waliweza kuendelea. Akina Enoke hawakusubiri unyakuo wa jamaa, hawakusubiri siku ya mwisho, hawakusubiri ziki kuu, hiyo ambayo mnaita ziki kuu. Sasa mimi nataka kwamba uwe tayari, ujiulize, maisha yangu mimi yakinikuta leo, nini kitakachonisaidia? Tunakwenda kulipwa sawasawa na matendo yetu. Some huyu jamaa hapa katika Korinto, wakati napokwenda kumaliza. Korinto wangapi? Wa kwanza, wa pili, huyu jamaa gani huyu? Korinto wa pili sura yake ngapi hapa? 5 na 10 yake. Anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ajira ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadiri ya alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Unajua, moja kati ya kitu ambacho hakikwepeki, ndio maana inatakiwa ujiandae kila wakati. Hakuna unajua kuna watu ambao wanaandaa insurance za gari, wanaandaa nini, wanaandaa vitu vingi kwa ajili ya maisha, wanaandaa pesa kwa ajili ya ndoa, wanaandaa vitu kwa ajili ya ndani, mnaandaa vitu vingi hata kabla ya safari, unafunga mizigo, unaandaa. Ila kifo, kama hukujiandaa leo, hakuna siku nyingine utakayojiandaa. Leo nikawa nimetoka kazini, nikawa nimetoka kumchukua mama kazini asubuhi, karibia tu kupitikana ajali fulani tu ambayo chini sijajua utelezi ulitokea wapi, ila tu gari ilitereza kwa namna fulani na mbele kulikuwa kunakuja gari nyingine. Mzee tu alisema kitu kimoja, akasema hapa tungekufa sisi wote. Akasema hapana, mzee wa siku yupo. Mzee wa siku yupo na anajua taabu tulionayo. Ila Yangetokea. Swali tu ya kujiuliza ni baada ya hapo nilitenda nini? Baada ya hapo nilikuwa nafanya nini? Ningepokea tu hayo malipo. Unapokufa spirit inakuwa inahama katika mwili, inakwenda kupokea malipo ile. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda maisha yako. Yaani jitahidi kuishi maisha ambayo iwe hapa hata kama nikiondoka hapa. Na kwa nyinyi ambao mnasema nitaokoka baadaye, utaokoka ukioa, utaokoka sijui ukipata mali nyingi, utaokoka sijui maisha yakijipanga sawa. Kifo akiogopi kukuua kwa sababu hujapata pesa, wala kifo akiogopi kukuua kwa sababu una pesa. Kifo akiogopi kukuchukua kwa sababu unasema mimi hadi nioe ndo nitaokoka. Kifo kitakuchukua na kitakachokusaidia ni wokovu kamili utakaokuwa nao. Usikawa unasubiri kijana, yaani usikawa unasubiri. Mimi alinistua sana nilipotaka kufa 2018. Nilijiuliza hapa ningekufa mimi ningekuwa mgeni wa nani? Kifo akiogopi kukuchukua mpendwa. Hivyo kifo akisubiri, kifo akisubiri. Ndio maana mtafute Mungu kabla siku hazijakwenda, kabla hujafikia hatari kubwa. Maana Biblia imeandika, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Utakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.